Ngemba. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekutana na wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga katika mitaa Kariakoo na kuwataka kufanya biashara kwa kuzingatia sheria na utaratibu, huku akiwaandalia utaratibu wa kuwapatia shilingi milioni 100 kupitia chama chao ili kukuza biashara zao katika kiwango cha kati. Hamisi Suleiman ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza na wafanyabiashara hao ambao hivi sasa wameongezeka maradufu katika mitaa ya Kariakoo na kusababisha adha na usumbufu kwa wapita njia pamoja na kupanga bidhaa mbele ya maduka ya wafanyabiashara wengine, amesema serikali iko katika mpango madhubuti wa kuhakikisha wafanyabiashara katika mazingira mazuri na yenye tija katika maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam.
Tunataka tuwe na umoja wenye nguvu, umoja utakaobeba uchumi wa nchi yetu na familia zetu, umoja utakaoondoa kodi zisizokuwa za lazima, kodi za kufukuzana, umoja utakaoondoa adha, dhuluma, dhiki, mateso ya wamachinga mgambo, wamachinga polisi, umoja utakaotuwezesha kutoka kwenye umachinga kwenda kwenye viwanda.
Awali akizungumza katika soko la Kariakoo baada ya kusikiliza malalamiko yanayotokana na upandishwaji wa kodi kwa wafanyabiashara kutoka 1700 hadi 3000, lakini pia wengine wakilipa shilingi 10,000 kwa siku, huku stakabadhi za malipo zinazotumika sio zile za mashine maalumu ya EFD, ambapo amemtaka mkurugenzi wa manispaa ya Ilala kukaa pamoja na wanahisa ili kuchunguza malalamiko hayo ili hatua zichukuliwe dhidi ya watakaobainika kuhujumu mapato ya soko. Aidha, Makonda amesema madhumuni ya kuanzishwa soko la Kariakoo ni pamoja na uuzwaji wa mazao, bidhaa na zana za kilimo, lakini hivi sasa limegeuzwa kuwa soko la kuuza vifaa vya viwandani, huku mkuu wa soko hilo akikiri kuwa sheria zimekiukwa kutokana na changamoto ambazo hata hivyo alishindwa kuzifafanua alipotakiwa kutoa maelezo.
Nataka uchunguzi ufanyike wa kujua vyanzo vya mapato ya soko la Kariakoo vyote na kuchukua risiti ambazo wananchi hao na wafanyabiashara wamekuwa wakitozwa na kukagua kama ndiyo fedha iliyoingia kwenye mapato ya soko la Kariakoo.
Hatua zote ambazo wakati wa bajeti wadau wote wanashirikishwa, na kwamba hii ushuru unatumika kwa ajili ya kuendesha shughuli za kila siku.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Taasisi.